Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba kiongozi mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kujibu madai ya hapo awali yaliyoteuliwa na mteule wa CAS Mheshimiwa Dennis Itumbi kwamba hatua yake ya maandamano ya Jumatatu yanayopangwa kutekelezwa katika taifa hili la Kenya limeweza kulenga kuvuruga biashara zinazomilikiwa na watu wa jamii moja hasa Wakikuyu. Naam, kulingana na ripoti iliyoripotiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ameweza kumshutumu Itumbi kwa kauli zake ambazo ameweza kuziweka, huku akiweka wazi ya kwamba ni propaganda kwamba aliweza kufanya mkutano jana katika boma lake Karen. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba katika maandamano yanayopangwa kutekelezwa Jumatatu hajaweza kulenga kabila lolote lile kulingana na alivyosema Mheshimiwa Dennis Itumbi hapo awali. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuthibitisha ya kwamba katika maandamano ambayo yanayopangwa kutekelezwa Jumatatu ya kuelekea Ikulu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba hakuna biashara zozote zile zitaweza kuharibiwa kwa kuwa ameweza kuweka wazi maandamano haya yatakuwa ni maandamano ya amani. Ila tukumbuke kwamba licha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kushikilia kauli yake kuandamana kuelekea Ikulu, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuweka wazi kwamba hataweza kumruhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuandamana kwa mara nyingine kwa kuwa hii imeweza kuwa tabia yake kwa muda mrefu. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media, bye bye until the next video.